Maeneo ambayo ukimgusa mwanamke lazima nyege zimpande na wewe utaweza kumtomba kiulaini kabisa. Cha kwanza kabisa unapokuwa upo na mwanamke aidha chumbani au sebuleni mmekaa, unatakiwa muda wote huo unamtazama usoni. Si unajua unamwangalia, je, huyu mwanamke ni mgumu au mlaini? Kama mgumu utamgundua tu kwa kumtazama, na kama mlaini utaona pia kwa kumtazama. Umeona? Cha kwanza kabisa mtazame macho yake. Akikuangalia, mkiangaliana ile macho kwa macho, face to face, ujue kabisa huyo ni mgumu. Inabidi utumie akili nyingi sana kuweza kumweka, si unajua? Kama akiinama chini au akiwa anaangalia pembeni, basi jua kabisa huyo demu ni maharage ya Mbeya. Yani demu fulani simple sana. Unachotakiwa wewe ni kumuongelesha, unakuwa unaongea naye kwa sauti fulani hivi ya chumbani, yani si unajua? Sauti fulani hivi ya taratibu ya kumbembeleza bembeleza, huku mkono wako unakuwa unamshika, si unajua, unamgusagusa ile, si unajua, mara umemgusa mkononi, mara kwenye paja, si unajua. Kama demu mlaini utaona tu anaanza kuleta zile staki staki, lakini nataka, si unajua hizo hapo inakupa rahisi sana kumuingiza yeye katika psychological ya kufanya tendo la ndoa. Umeona? Cha pili unachotakiwa ukifanya ni wewe mwanaume unatakiwa unajiseti, unaonyesha ile sex tourist ambayo uko nayo. Unajua kama ni mtu fulani una body, lazima unakaa yani ile style fulani, yani ile body lako mtu akikutazama unakuwa unaonekana da boy sio poa, si unajua zile. Wakati huo unamshikashika ule mtoto. Inakuwa rahisi sana bwana. Kwa leo mimi naomba tuishie hapa. Tutakutana katika video inayokuja. Kikubwa na kusiweze kusubscribe hapo chini. Like na kucomment, share. Unaweza kunifollow kupitia Instagram yangu kama Tino la Diva, lakini pia napatikana Facebook kama Omboi JR. Kwa sasa mimi na sign out, tukutane wakati mwingine tena.